Na tumekutana hapa kama watu wamekasirika, kwa sababu tunaona kuna madharau tunafanywa kama community hii ya Wakikuyu. Kutoka zamani wazee wetu ili waende wakapigane watafute uhuru walikutana Githunguri. Wakati walikutana hapo Githunguri, hata wengine walienda na wakanyongewa hapo, wengine wameenda na wakauawa hapo. Alafu ikawa baadaye kuna mmoja wetu a prophet anaitwa Mugo wa Kibiru alikuja na akaprosper ati sisi wakati tutarudi pamoja na tujengee Mungu, in short tunaita kigongona kama Wakikuyu, hiyo ndio wakati sisi tutaendelea vizuri. Kwa hivyo hiyo ni shrine yetu ya Wakikuyu, na ni vibaya sana kuona serikali yenyewe imetumana hapo, hata kama wazee wamelia sana na wamejaribu kuwaelezea. Sasa wametuma matingatinga hapo na wamefence hiyo shamba, wanataka kufanya affordable housing. Swali yetu kwanza ni moja, kitu inahusika kwa Wakikuyu wote na pengine hata wengine kabila hii zingine, kwa sababu nasikia hata akina Achieng' Oneko alikuwa anasomea hapo. Ile kitu inaniuliza, tunajiuliza kama wazee ni kitu moja, ni watu wangapi watajengewa hizo affordable housing hapa? Tunaweza fika watu 2,000. Kwa hiyo sisi kama Wakikuyu tuko mamilioni ya watu wale wanakuwa attached na hiyo ground. Kwa hiyo tungetaka kusema kitu moja, hiyo hatutaruhusu kama wazee, kwa sababu ya watoto wetu ili wawe na hiyo historia. Kwa hivyo tumekataa kabisa na tumesema na tumeeleza president mwenyewe kama kweli anakuanga anapatia heshima hata Wakikuyu, aende Githunguri na aende aseme hiyo mjengo iondolewe hapo, kwa sababu hata sisi hatutakubali iendelee. Hatutaki kupigana na serikali, lakini ikifika hapo sisi kama jamii ya Wakikuyu tutakataa na tutatoa na lazima tupiganie haki yetu.
Sana sana mimi ndio ambassador wa culture ya Kikuyu. Mimi chenye ningetaka kuomba rais wetu William Samoei Ruto akaweza kuamuru watu wenye walienda kuzingira mahala pale wakaweza kuondoa hayo mabati ili tukaweza kujivunia uwanja wetu kama Wakikuyu, mahali ambapo sisi wote tunajua ndipo Ukikuyu umetoka, mahali ambapo sisi wote tunaweza kutambua ndipo mababu zetu huwa walitenga kama mahala pa kuomba, mahala ambapo sisi wote tunaweza enda na tukaweza kujua chanzo cha culture yetu. Watoto wetu ni lazima wataweza kusoma na wakaweza hata wao kujisikia na kujihisi kama ni Wakikuyu kamili. Maana wakati panapojengwa hizo nyumba za affordable housing, hawawezi wakakuja kujitambua, watakuwa wamesahau na mila yao kabisa. Kwa hivyo kama vile sisi tumeweza kufunzwa na hawa baba zetu kimila chetu, tukiona mahala pale tunapigania ili wakaweza kujitambua. Ni vyema tukaweza hata kurudi mahali pale, tukaweza kujikuza kama Wakikuyu na kuweza kujitambua zaidi. Kwa hivyo mi ombi langu kama mama, ningependa watoto wangu wakaweza kujitambua kama Wakikuyu, kama vile mimi mwenyewe niliweza kupewa wakati wa kuweza kujitambua na nikaweza kutembea mahali pale nikaweza kujielewa kama Mkikuyu. Affordable housing imenipata nikielewa uwanja huo ni wa culture. Kwa hivyo affordable housing haiwezi kakuja kuondoa culture ya Mkikuyu. Wakaweza kuheshimu hayo maneno. Ila naweza sema yeye mwenyewe ameona atafaidika na mahali pale akiondokea. Maana nafasi hii sio watu wenye wamepungukiwa na culture. Yeye hawezi kujijua kama ni Mkikuyu, kama ni mwenye tumbo. Tungeomba aondoe tumbo yake mbele ya culture yetu.
People who will give injustice to this community will be remembered many, many years to come. We are requesting the JSC, the judiciary, to give us a close ear through mediation so that the community can get its justice. This is our heritage. This is what our forefathers fought for during Mau Mau. Thank you very much.
And we want to say this. Githunguri is not a Kikuyu issue. It is a Kenyan heritage issue. What stands at Githunguri belongs to the history of a nation, not a single community.
To reduce Githunguri to a local matter is to diminish Kenya's liberation story. This is not about tribe. It is about the soul of our national identity. When we defend Githunguri, we defend the dignity of all Kenyans. You can demolish buildings, but you cannot demolish history. Githunguri is a memory cast in land, and memory does not disappear. If we erase our landmarks, we confuse our future. A nation that forgets where it came from risks losing where it is going. This is not about land, it is about legacy. Of course, this is a resistance movement that has started, and you have heard from everybody here. It's a fight for justice, fight for justice, fight for history, fight for our legacy. And therefore, we shall continue fighting. And that's what the chairman and the rest of the elders have said. We shall continue resisting and fighting for our heritage. That is our stand. I called upon all leaders, members of parliament, people in government, and people of goodwill, the clergy and other people, to rally behind this cause. So it's everybody, it's every Kenyan who is invited to rally behind this cause. Because we are not short of land where you can transfer the affordable housing. We are not against the affordable housing, but it can be done elsewhere. But preserve this for our generations to come and for our legacy. At the moment, we are not inviting a debate on what by policy should be developed by government. We are just talking about a site. The rest, as a site that belongs to a community for its own heritage, a holy site. So these other things are governmental policy things, and those can be talked about outside the premise of this land. So the government policy on health, on other things, on agriculture, are outside the purview of the discussion on this land. This land belongs to the community, and it is a holy site, and we demand that it be returned to us with immediate effect.
KCE. Mimi nataka niongee maneno ya pale Githunguri. It is a breach of our constitution ambapo our cultural and heritage is being interfered with. Sisi, yes, we need affordable housing, but we don't need affordable housing in that land. Tuko na mashamba mengi sana Kenya yenye tunaweza jenga hiyo mambo ya affordable housing. Lakini how comes Githunguri peke yake, that shrine, our cultural heritage, our historical area, hiyo peke yake ndio imeonekana? Na niulize, if affordable housing ni kweli tunazihitaji sisi kama watu wa Githunguri, ni kina nani au unajengea watu wa Githunguri? Watu wa Githunguri wako na manyumba zao, watu wa Githunguri wako na mashamba zao za kukaa. Who are you bidding for? Mambo ya public participation haikufanyika. Pia nizungumze niambie the elected leaders. Wewe Gathoni Wamuchomba, there was a time wewe the MP of Githunguri, Gathoni Wamuchomba, there was a time yenye tuliona kama wewe unaweza tupeleka on the right direction, but you have changed kwa sababu ya pesa. Wewe ni wale ambao wanachukua pesa wanachukua pesa wanauza jamii yao. Hiyo ulafi yako na ukorofi yako. I want to tell you, power is not permanent. Itafika wakati utaondoka kwa hiyo kiti and you will pay for that injustice. Na tunasema we demand there is no affordable housing itajengwa pale Githunguri. We demand hiyo mabati yote imewekwa pale iondolewe. Hatutaki hizo affordable housing. Where are we taking them? Sasa sisi kama vijana tumesema we will fight for that land.
Constitution, it is provided that the government, or rather the state, is supposed to protect and safeguard our culture, including protecting and safeguarding our cultural site. And it's also, I mean, disappointing to see that the government is trying to come and build affordable housing, bringing, I mean, forcing people to accept the affordable housing project in Githunguri cultural site, where people have set that land apart for cultural uses. And it's so unfortunate that we have the local leaders supporting the government in what they are doing. It's so unfortunate that in other places in Kenya, the government cannot even try to even think of Misusing the land that has been allocated for the cultural site and the cultural right for those people. But here in Mount Kenya, because the government want to show us that it want to ensure like we have suffered and suffered, the government can even try to come and misuse our land. And we want to warn the government, we are going to do anything, lakini you are not going to build any affordable housing project in that land. Hata kama mbaya mbaya, na sisi tumeamua kama mbaya mbaya, kama MP wa huko Githunguri haongei, sisi tutaongea. And we want to tell the MPs and the other leaders who are supporting this fake affordable housing project, we are coming for you. Na 2027 mwanze kujipanga, you are going back to your homes. If you want affordable housing project, mwende mkazijenge kwa nyumba zenu. Not come to force people to build project that they don't want. The people of Githunguri the other day, they said they wanted a hospital and they showed you a land to where to build that hospital. And then you want to force them. Ni umeangalia hivi ukaona Githunguri watu hawalali kwa nyumba zao. It's so shameful, and we want to call upon the government. I mean, mtoe hiyo mabati ama tukuje sisi wenyewe tutoe hizo mabati. We don't want those, I mean, mabati, we don't want those structure that are there. Hadi hao polisi mumeweka hapo, muwatoe ama tukuje tuwatoe. I mean, that land was set apart even before Kenya got independent. The elders can tell you that people have started gathering there even way back before even Kenya gained independence. Kenyatta was there, Mbiyu wa Koinange was there, other leaders were there. And then you come up with a new project called affordable housing, and then you want to ensure that you are deleting our culture. It's so unfortunate. So the cultural site is going to be there and is not going to move, na itakaa hapo na iondoki.